Hiyo mpira sisi ndo tunaongoza. Kwa hiyo mawazo yetu yatasimama. Hayo mawazo yako subiri utakapokuwa rais. Kama mimi nilivyosubiri wakati niko mimi nilikuwa mjumbe wa mkutano mkuu toka Mzee Ndolanga. Siseme do, hata marais walionipita mimi walinikuta tayari niko ni mjumbe wa mkutano mkuu. Wao wamenikuta katikati, wawili ambao wamenitangulia. Kwa hiyo mle ndani nilikuwa na mambo yananikera. Saa nyingine mimi nilikuwa pressure group. Mimi nilikuwa pressure group, ndio tulikuwa vilabu, wakati kiongozi wa vilabu tumepambana kuhakikisha kwamba tunapata bodi ya ligi. Lakini tulikwenda kwenye utaratibu ule ambao unastahili, na ndio maana leo nimefika hapa. Ningeambiwa kwenda kwenye utaratibu wa kuingia msituni, ningeshafungiwa mimi, si ajabu maisha wala msingenikuta hapa. Lakini nilienda katika utaratibu ambao unatakiwa. Lakini wakati huo nako Rais Tenga, kuna vitu na mimi nilikuwa naviona, nahitaji, saa nyingine nilikuwa nashauri, nasikilizwa, vingine sikusikilizwa, vile ambavyo sikusikilizwa nikasema nikiwa rais nitavifanya mwenyewe. Na mawazo yangu siku zote nilisema mimi nataka aidha kazini kwangu, serikalini au kwenye mpira nipunguze wanaonipa maelekezo. Nibaki mimi kama ni mmoja au wawili au baadaye niwe mimi ndo wa mwisho kwenye maelekezo. Lakini unakwenda unafuata zile taratibu ambazo zinatakiwa. Ukishindana siku zote na mamlaka utakuja utaumia. Kwa hiyo yatakiwa uende ufuate mamlaka kama yanavyotakiwa. Au kama unaona kwamba unataka ubwabwaje, basi ukae pembeni uzungumze ukiwa pembeni. Lakini ukiwa familia, basi mkono wetu sisi tutakushughulikia. Kuna msemo wanasema eti TFF kazi yangu kufungia. Hao ambao walikuwa hawafungii walifika wapi? Haya ambayo yanapatikana sasa hivi ni kwa ajili ya nidhamu ambayo tumeiweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi katika utaratibu. Lakini hizo dokumenti ambazo zinatuelekeza sisi kufungia watu zimetengenezwa, sikusaini mimi. Kuna wengine ambao pia ni maarufu sana kuzikosoa, wengine ni mabosi wenu huko, lakini wamezisaini wao. Ukija utakuta saini wamesaini wao, ndio wamesaini wakiwa watendaji aidha kwenye shirikisho walikuwa. Kwa hiyo kawaida ya binadamu, ili uishi vizuri ni vizuri uheshimu mwenzako anapokuwa kwenye nafasi yake na uangalie channel ambazo zinatakiwa. Lakini mwingine yote ambaye anakupa utaratibu, anashauriana na wewe, anakupa maelezo au anakupa maoni kwa njia ambayo haina masuala ya mvutano, ni rahisi kutekelezwa. Sisi ni binadamu. Hivi mimi utakapokuja unakuja unaniambia sijui unanitolea kitu fulani sijui nini nini nini, mimi na mimi jeuri nita resist, nitaamua nibaki kwenye ile. Lakini ukija taratibu, president, kuna hiki hiki hiki, na mimi niko wazi, niko nawakaribisha. Wanasema oh, President Karia anawakaribisha watu karibu. Tenga alikuwa hawakaribishi. Mimi sijasema kwamba nimkatalie mtu, hata mzee watu Tenga alikuwa akija mtu akimsalimia akimwambia alikuwa anasikiliza. Lakini uzuri au ubaya wa kipindi cha mzee Tenga ilikuwa hamna social media. Hamna social media. Si ajabu wengine mmejua kwamba Tenga alikuwa rais wa TFF baada ya nyie kuingia kwenye vyombo vya habari hapa. Baada ya kusikia kwamba kabla ya Karia alikuwa nani, alikuwa nani, ndio mnajua kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Tenga. Au mnajua kwa kuna mtu alikuwa anaitwa Ndolanga. Kwa sababu ilikuwa hamna social media. Social media zimekuja, tunazitumia vizuri. Sijui kama kulikuwa na mafunzo ambayo Andrew aliwaambia kuhusu jinsi ya kutumia hizi social media, kwa sababu social media ni sehemu kubwa tu ambayo yatakiwa tuitumie, na nimeona kuna michango imetolewa na baadhi yenu. Vilabu hazitumii social media kama ambavyo inatakiwa. Hazina watu ambao ni competent, watu ambao wana ubunifu. Kuna mtu wa social media wa klabu moja nadhani Yanga anasifiwa kwamba ni mbunifu, anafanya vizuri, natakiwa sasa vilabu vingine navyo. Lakini hawa watu ambao wana manage hizo social media wanatoka wapi? Wanatoka ndani yetu sisi hapa, kama tutakuwa tumefanya. Lakini na nyinyi mmegawana sana na hayo mambo yenu ya Usimba na Uyanga. Kwa hiyo hata vilabu vingine pia kuja kuwapa hizo kazi wanakuwa na wasiwasi pia.
Lakini ni vizuri nyinyi kama waandishi muwe neutral, baki na upenzi wako kwenye moyo wako, angalau ni ajira. Sasa ukija ukijiweka wazi moja kwa moja utakosa ajira. Kwa hiyo tunatumia social media hizi kutusaidia, kuvisaidia vilabu, kusaidia sometimes mnakwenda tena ni sehemu ya mapato, lakini pia kusaidia kujulikana, angalau ziwe na watu wengi. Nadhani ndio utakubali kwamba angalau social media kwa Tanzania imekuwa na mwamko mkubwa kuliko wenzetu sehemu nyingine za wenzetu waliotuzunguka.